Ni vifo ambavyo vimeliwacha taifa zima kwa mshangao, mrengo wa CORD ukisema kuwa hii ni ishara ya waziri wa usalama wa ndani Joseph Ole Lenku kulemewa na kazi.
I hope that Ole Lenku will do the honorable thing and resign as our Minister for Internal Security. And if he can't resign, the president has the final word. He must sack some of these people. He should shake his security organs.
Lakini huku hawa wakimshinikiza Rais Uhuru Kenyatta kuchukua hatua kwa minajili ya usalama nchini, wabunge wa muungano wa Jubilee kwa upande wao walikashifu mauaji hayo wakidai kuwa chanzo chake ni matamshi wanayosema ni uchochezi kutoka kwa mrengo wa CORD,
To pretend that this is normal, is a normal security situation. It is not. We are saying it is more than normal insecurity. If it was normal, ordinary thugs, 40 criminals roaming the streets, but this is something that most likely was planned some time back.
We are in no crisis in this country, and Kenyans do not wish to go back to the dark days of tribalism.
madai ambayo CORD imeyakanusha.
That is absolute nonsense. You cannot trivialize an incident of such grave magnitude. Al-Shabaab has formally owned up that they're the ones who are responsible.
When anybody says we are inciting, our clips are there. There is a law against hate speech. There's a law against incitement. If anybody has broken the law, we are not above the law.
Huku hayo yakiarifiwa, kundi la vijana waliokuwa wakimpinga Raila lilifanya maandamano katika barabara ya Ngong hapa Nairobi. Hata hivyo, juhudi zao hazikufikia mbali, kwani polisi waliwatawanya vijana hao ambao tayari walikuwa wameanza kuzua taharuki katika barabara hiyo. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.